Miongozo ya manunuzi ipo, lakini unakuta halmashauri pengine bwana manunuzi na bwana mipango sijui na bwana nani manunuzi na nani wanakwenda kununua vitu ghali kuliko ilivyotegemewa. Miongozo ya manunuzi ipo, kanunueni kwa agent au wakala ambaye bei itakuwa imeshuka. Wanaenda kununua rejareja madukani na bei inakwenda juu, na ukute maduka yenyewe ni ya kwao. Sasa hii haipendezi. Au ukute mwenye duka anatanguliziwa mzigo wa fedha huo ili nami niwahi kuja kuchukua 10% yangu huko. Sasa umeleta vifaa, hukuleta, mimi sio kazi yangu. Mradi nimekulipa, 10% yangu iko huko na kuja kuchukua, mradi haunihusu. Hatutafika ndugu zangu. Nyinyi ni wanamara, tumieni, jengeni kwenu. Mjenga nchi ni mwananchi, mjenga kwao ni mwenye kwao. Sasa nyie wenyewe mkifuja kwenu, mi Samia Suluhu nakuja kufanyaje? Nikiona naleta fedha zinakaa miaka miwili mitatu hazijatumika, miezi 6 mradi upo, fedha zote nimeleta hujatumia, naziita, nazirudisha, najua hamjawa tayari kwa mradi ule. Kuanzia sasa tutakwenda hivyo. Nimeleta fedha zimekaa miezi 6 hazijatumika kwa sababu yoyote ile, fedha nazivuta zinarudi. Na nisisikie kilio cha hilo jambo, kwa sababu itakuwa fedha zimekuja lakini mmeshindwa kuzitumia. Jambo jingine ni kwamba tunapoleta miradi mikubwa hii tunaweka na fedha ya mshauri wa mradi. Kinachotokea ni kwamba fedha ya mshauri wa mradi, halmashauri inabana, mshauri wa mradi haajiriwi, na kwa maana hiyo mradi unatekelezwa kichwani, miguuni, kushoto, kulia. Mwisho wa siku mradi siwo, mshauri hakuajiriwa, fedha imeliwa. Yote haya tunayajua, yanatokea ndani ya halmashauri zenu. Nawaomba na kuomba, nilishasema mimi ninaposema naomba siombi kwa udhalili, naomba kwa heshima, kwa kuwaheshimu na waomba acheni mtindo huu. Vinginevyo ule mchaka mchaka mliosema sasa tumepumua haupo, itabidi urudi. Mimi huwa nasema sitafoka kwa sababu watu wote na akili zao, kila mmoja ana akili yake anayepewa madaraka au anayepewa dhamana. Wanajua lipi zuri, wanajua lipi baya, na anapofanya anafanya makusudi. Kwa akifanya makusudi, na mimi nitafanya makusudi. Kwa hiyo ule mchaka mchaka itabidi turudishe wanamara ili tunyoshane kwanza mpaka miradi inyooke, alafu ndiyo tuangalie mengine. Lakini jingine, miradi hii imenunuliwa vifaa viko chini ya viwango, na kwa maana hiyo mradi uliokusudiwa ukae kwa miaka 10 haufiki hata miaka 4, madaraja yanabomoka na miundombinu mingine mbalimbali yanabomoka kabla kufika muda uliokusudiwa. Ni kwa sababu fedha iliyoingia kwanza ni ndogo, watu waligawana kwanza ndio wakajenga, lakini hata kwenye ununuzi wa vifaa sivyo vilivyokusudiwa, mradi unakuwa hausaidii wananchi. Sasa hapa ndugu zangu, ni sawa sawa na mtu anayechukua kisu na kujichoma mwenyewe. Mliopo hapa ndani, wabunge, madiwani na watu wengine, ni wanamara, mmetoka maeneo tofauti. Halmashauri hizo ndani kuna wanamara wa maeneo tofauti. Unapoletewa pesa na kufuja mradi, unajiua mwenyewe, unajiua mwenyewe tu. Na wananchi niwaambie, amkeni, acheni kufanywa ngazi. Watu wanakuja na maneno mazuri, wanawafanya ngazi, mnainama, wanapanda, wakifika wanakokutaka hamna maana. Hawasimamii miradi, hawatizami, hawafuatilii. Wao wananufaika, nyinyi mnabaki mnadai maendeleo hayapo. Kwa hiyo wanamara, amkeni, miradi inayoletwa huku ni ya kwenu, fuatilieni, haiendi semeni.
Miradi inakaa miaka chungu mzima haitekelezwi, imelala kimya mpaka serikali ije tena, serikali kuu ndio yanaibuka yanaibuka yanaibuka, watu wanasema. Mimi wanafurahishwa na Mpoto. Mara moja watu limetokea jambo wamenyamaza kimya, mpaka mimi nimesema ndio kila mtu anaibuka anasema anasema. Mpoto akawauliza, mbona hamkusema alipokuwa hajasema? Leo anasema ndio wote mnanyanyuka mnasema. Kuna neno akalimalizia, mimi sitaki kulisema. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mara, semeni, maendeleo ni yenu, wala sio yangu, ni yenu. Sisi tunahangaisha vichwa, wapi kuna shida gani, kiasi gani, peleka pesa. Tunaamini kwamba watu wapo watasimamia mradi utekelezwe. Wasipotekeleza, semeni.